Juzi tulikuwa tuna jukwaa la vijana hapa kujadili fursa zilizomo kwenye kilimo hai, wakatuambia wanaendelea, hawataki hata ajira tena kupitia mafunzo ambao waliyapata kwenye mradi wa Fursa Kijani. Kwa hiyo naweza nikasema ni mradi ambao ulikuwa una mafanikio makubwa sana, tofauti na ambavyo tulitarajia, kwa sababu ukifanya mradi siku zote waga unasema labda 20% tu ndio tunaweza tukabadilisha, lakini kwenye Fursa Kijani ilitu prove wrong, kwa sababu watu wengi sana walifanikiwa kuendelea na maisha yao. Hapa Shakani tulifanikiwa kuanzisha bustani. Changamoto ipo kama haipo, lakini tunajua elimu watu wanaitumia. Na saa zingine sio lazima kitu ambacho ulikianzisha kionekane, lakini mitazamo ya watu ikibadilika kwamba dawa zetu za asili sio uchawi wala ushirikina. Kwa sababu tuna huo upotoshaji pia, tumeshadanganywa sana kwamba jamani, sisi kitu chetu chochote kile ni kibaya, tunatakiwa tuchukue ambavyo vinatoka magharibi kwa sababu wenzetu ndio wameendelea. Kwa hiyo lengo pia la taasisi ni hiyo, kuwafundisha watu kwamba kwenye tamaduni yoyote ile kuna kitu cha msingi cha kuchukua. Kwa hiyo tunavofanya shughuli zetu huwa tunasisitiza kwamba watu kwanza waangalie maarifa ambayo yalikuwepo enzi za mababu, baba zao, mama zao mpaka sasa hivi. Hili ni shamba letu ambalo huwa tunapenda kuliita shamba mama kwa sababu hili limeanza tangu mwaka 1965. Familia ya Bwana Abdalla Juma marehemu. Kwa hiyo hili ni shamba ambalo familia yake yote ina umiliki. Lakini sisi ambacho tutawapa tu ni overview kwamba hapa ni familia ambayo shamba linamilikiwa na familia na wanafanya kilimo cha biashara na wenyewe ni eneo kubwa. Kwa mtu akisema kwamba kilimo hakiwezekani organic cha kufanya biashara, huu ni mfano hai, na huwa tunapenda kuwaleta hapa watu waone, wajifunze jinsi gani hawa watu wanaendesha kilimo na jinsi gani wanafanya biashara, product gani ambazo wanazizalisha na kuuza.
Hapa Msonge Farm tunajishughulisha na masuala ya kilimo hai. Tunalima mboga mboga na baadhi ya miti ya matunda. Tunafanya kutengeneza mbolea ya mboji au compost na pia kutengeneza na aina nyingine za mbolea kama vile bokashi, mbolea za majimaji, na pia tunatengeneza dawa zetu wenyewe za asili kwa ajili ya wadudu. Kwa cha kwanza kabla ya yote, na ndio maana tumeweka hapa mwanzo tunakotengeneza mbolea, kwa sababu hatuwezi kulima bila kurutubisha ardhi. Sisi hapa tulishi mimea, tuchukui mbolea tukaenda kuweka kwenye mmea alafu ndo tupande. Tunaanza kwanza kutengeneza ardhi alafu ndo tunaweka mmea. Kwa hiyo kama vile tunatengeneza kwanza ardhi iwe na afya nzuri, alafu baadaye tukija kuweka mimea yetu basi itakuja vizuri zaidi kuliko ile unapanda na mbolea hapo hapo unakuwa utengenezi vizuri. Na ndio maana tunasema kilimo hai hatuhitaji kuweka mbolea za chumvi chumvi, hatuhitaji kuweka mbolea aina yoyote ya chemical. Huu ndio ufupi wa compost. Na hapa tulichotengenezea hii juu mnavyoona, hii mavi ya ng'ombe, majani mabichi, majani makavu, jivu na maji basi. Na ng'ombe tunafuga wenyewe, banda letu la ng'ombe hapo. Tukizoa kule mavi ya ng'ombe yalikuwa na majani majani tunaleta hapo, yale ambayo mazuri tunapeleka tunatengenezea gesi. Tuna sehemu kwa ajili ya biogas. Hii mpaka kuiva iwe laini kabisa inachukua siku 59. Sasa miezi miwili tu inakuwa tayari. Lakini kuna nyingine unaweza ukatengeneza kwa njia rahisi zaidi kuanzia siku 18 ukaanza kutumia, lakini hii tunatengeneza sisi ni siku 59.
Hii ni ploti ambayo kwamba inalimwa na wanafunzi kama ni somo manake. Manake hapa sisi kusoma, manake tunalima kwa mujibu wa somo yenyewe. Hii inaongea katika somo la horticulture, mboga mboga na matunda. Kwa maana wanafunzi wakisoma somo la horticulture basi watalima vitu ambavyo kwamba inahusiana na horticulture. Kwa hivyo kwa upande wa zao hili la mipapai, kwanza hii ni mbegu fupi kabisa. Na hii mbegu hatujachukua Zanzibar, ni mbegu imetoka Morogoro. Sasa ndio maana ukaona ni pana tofauti kidogo. Na hii mbegu ni hybrid. Maana mbegu za hybrid sifa yake, maana yake mfano kama ushapata hilo papai hilo, ukila hizo mbegu hata ukaenda ukapanda hazichipui tena. Ndio maana wenzetu wazungu wamejaribu kutengeneza mbegu za hybrid ili ukishakula papai ukanue tena mbegu.
Ni biashara jamani. Kwa hiyo hapo sio ukasema mimi nitaka papai nikapate mbegu. Utakula yote, yani panda yote ya. Kiuzoefu unaonyesha kwamba mbegu za hybrid, ukitaka mbegu nyingine ukanunue dukani tena. Sawa, ni mbegu ambazo zinatengenezwa maabara, maana tu wanapigisha tu mbegu basi. Kwa hivyo katika kuandaa shamba maana kuna vitu mbalimbali, kwa sababu huwezi moja kwa moja kuja ukapanda tu mti wako. Lazima tuanze katika kuandaa shamba kwanza. Kwa hivyo hatua mwanzo unatakana uandae shamba lako. Kwa kuandaa shamba, kama shamba ilikuwa ina vichaka, kwanza unasafisha vichaka vyako vyote. Ukishaandaa shamba lako tayari hapo lazima unafanya layout. Maana yake unapima. Kupima hapa unazingatia spacing ya zao husika. Kwa zao hili letu hii hapa sisi la mipapai tulipima spacing ya 2 meter by 3 meter. Maana yake row to row tulitumia mita 3, lakini mti kwa mti tumetumia mita 2. Kwa maana hizi row zilitokea kwa hivi. Kwa maana ukienda kwa hivi sisi tulipima mita 3, lakini mti kwa mti tulitumia mita 2.
Kwa sababu hii ni hybrid na hii inatengenezwa katika sehemu za utafiti kwamba ikizingatia ubora, usalama na vile vile kwenye masuala ya kuzaa, kwamba uzaji wake uwe mzuri, ubora wake uwe mzuri, kwamba usio na effect. Lakini vile vile tunakuja kuangalia kwenye shelf life, yani uwezo wake wa kukaa, yani unakaa kwa muda gani. Kwa mfano papai baada ya kulivuna litakaa kwa muda gani bila kuharibika. Yani hivi ni vitu vyote ambavyo kwamba vinakuwa vinatiwa kwenye hizi mbegu, kwa sababu ni za kutengenezwa. Ina maana mwanzoni tumesema papai hili ambalo utalichukua hapa kwa sababu tunasema kwamba mapapai haya yana uzito wa kilo 1.5 mpaka kilo 2 kwa papai moja. Na mipapai hii, mpapai mmoja una uwezo wa kuzaa mapapai 30 mpaka 50 kwa msimu. Mpapai huu na naweza nikakuonesha kwa sababu sample ninayo ujiridhishe. Okay. Sasa hii inakuwa haizidi misimu 3 mpaka 4. Lakini kila mbegu inakuwa na shelf life yake katika uzaaji. Sawa eh? Kile kipakti yenyewe unapokwenda kununua inakuwa kinakueleza kila kitu kutokana na kilivyotengenezwa hiyo mbegu huko tafiti. Unapotaka kuanzisha kipando chochote jamani, kwa sababu wakulima wengi wanakuwa wanafeli katika masuala ya kuvuna. Mtu unakuta anapata mavuno kidogo, au muda mwingine unakuta anapata mavuno lakini inakuwa hayaridhishi. Unakuta pengine mapapai linakuwa linatakiwa liwe hivi lakini anakuwa madogo, au unakuwa hana shape iliyokuwa ni mzuri. Yote hii inakuja kutokana na management. Wengi tunakuwa tunafeli katika utoaji wa huduma. Ukitaka kuanzisha kipando kama hichi, hakikisha kwanza unakuwa na facility ya umwagiliaji. Ukifeli kwenye umwagiliaji tu, basi hata kwenye mavuno pia utafeli. Na muda mwingine unaweza kusema kwamba nimenunua mbegu lakini nimeuziwa mbegu uliokuwa sio mzuri, ni tofauti na nilivyoisikia. Lakini kumbe umefeli katika masuala ya huduma. Kila mbegu ambayo kwamba unanunua basi inakuwa ina utaratibu wake wa kuapply mbolea, wa kutia mbolea. Tunakuwa tuna kremu tukitia kichwani kwamba mpapai huu baada ya kutia mbolea hii nitie hii kwa sababu fulani amefanya hivi na mimi result yangu itakuwa hivi. Haipo hivyo. Ile kampuni ambayo inatengeneza ile mbegu inakuwa na utaratibu wake namna kutia mbolea. Tayari? Kwa mpapai kama huu tumeanza na samadi. Tumeanza na samadi, mbolea ya ng'ombe, au kama tumesema hatutaki mbolea ya ng'ombe, tunaweza kutumia compost. Compost jamani, tunaifahamu eh? Compost ni mbolea mzuri sana. Ni mbolea mzuri sana kwa mimea, inakuzisha vizuri mimea na ina nutrient ya kutosha. Kwa hiyo jamani, kwa kukazia zaidi, management ndio kitu pekee ambacho kinafanya mtu kuweza kupata mavuno yaliyokuwa mazuri. Kama unaiona hii mipapai yetu na hii picha niliyoionyesha kwenye nyinyi mlioonyesha kwenye hii simu, kuna utofauti kidogo. Yaani huu umezaa mpaka unaomba mpaka samahani yani. Tumeona jamani eh? Yaani sote tumejionea. Sasa kwa nini hapa hii inakuwa hivi? Mwenzangu amezungumzia tulikuwa na likizo hapa katikati. Kwa hiyo mpapai muda mfupi ambao ulikosa huduma ya maji ndio imesababisha kuwa hivi, ingawaje kwamba kuna utofauti, kuna mengine yamekuja vizuri, lakini kuna mengine kiasi, lakini kuna mengine pia hamna. Ni kutokana na management.
Tayari jamani, nakuja kwenye faida ya papai. Jamani, papai ni nzuri sana kwa sababu papai kuna vitamini A, kuna vitamini B, kuna vitamini C, D na mpaka E tunaipata kwenye papai. Tayari jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini pia mimi nashauri pia kwa sababu kilimo hai ni muhimu sana kama alivyozungumza mwenzangu. Sasa hivi vitu vingi sana tunakuwa tunatumia chemical, hasa kwenye masuala ya mboga mboga tunakuwa tunajisahau, tunachukua dawa tunaipiga, tunapiga kwenye mboga mboga, siku mbili mtu anakata anakula, hajui athari yake inakuwaje. Lakini ni vizuri sasa hivi kuna dawa za asili tunaweza kuzitumia. Kwa mfano tukichukulia mboga mboga kama mchicha, tayari umekuja zake juu, kuna katapila wameingia wanaharibu, basi unaweza kutumia dawa kama mwarobaini. Unakwenda zako ule unauchemsha, ukishauchemsha unauweka maji yake yanapoa, yanakuwa katika hali ya kawaida, normal condition, yasiwe ile baridi. Lakini ile hata ikiwa kama kuna nini nini kidogo, kuna ule mvuke mvuke, lakini kwa mbali sana. Ukiapply tu mwenyewe ukitia kwenye mchicha wako, basi unakuja vizuri na wale wadudu wote wanaondoka. Tumeelewana vizuri. Lakini kama kuna mbolea ya kuku, sawa, kuna mbolea kama hizo za ng'ombe, zote ni mbolea mzuri tu na bado still mpaka kesho kutwa zinaendelea kufanya vizuri. Lakini kwa sababu tu tunapenda ile tutumie chemical, baada ya kutia tunaona mara moja unakuja zake juu. Tunapokwenda sokoni tunaangalia ule mchicha uliokuwa umejiachia una majani mapana ndio unakuwa tunanunua. Ule ambao unahisi umeathiriwa na wadudu na nini, unasema huu mimi siutaki. Lakini kumbe afya iko pale. Jamani, tumeelewana vizuri? Afya iko pale. Kwa hiyo vizuri, kama wewe mwenyewe una kipando chako, unapanda kipando chako kwa ajili ya kula, basi tumia kilimo hai, tumia mbolea hizo ambazo kwamba ni za organic, kina hizo mbolea kuku, mbolea ng'ombe. Kama una uwezo wa kufanya compost, basi fanya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.